Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nzamba TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mara yanapotufikia. Ni huzuni katika mkoa wa Kigoma. Halmashauri Manispaa ya Kigoma Ujiji, usiku wa tarehe 23 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 8 usiku ilitokea ajali kubwa ya moto ambapo meli ya Kongo iliyokuwa ikipakia mizigo kujiandaa kuelekea Kongo iliungua. Na mara baada ya tukio hilo la ajali kutokea, vijana au watu wawili wameripotiwa kufariki dunia wakati wa tukio hilo. Vijana hao wa kiume, ambapo majina yao kama ambavyo amethibitisha polisi wa kikosi cha uokoaji na zimamoto, mmoja ni kijana wa Mwasenga Kigoma, manispaa ya Kigoma mjini. Na hapa kama unavyoona kwenye video, mpenzi mtazamaji wa Nzamba TV, hiyo ndio shughuli ya uokoaji ikiendelea. Na huu ni muonekano wa bandari hiyo ambayo ina miaka mingi sana ikifanya shughuli hizo. Bandari ya Kigoma ni bandari kongwe tangu ukoloni, na ikumbukwe kuwa hii bandari licha ya kuwa ina muda mrefu imepakana na station ya treni kwa maana ya Kigoma Railway Station, na bandari na stesheni vimepakana. Nje ya hapo, bandari hii haiko mbali na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo unaweza ukatazama na kujua kama endapo moto huu ungesambaa ungetengeneza maafa makubwa kiasi gani. Huyu hapa mkuu wa polisi, huyu hapa polisi wa kikosi cha uokoaji na zimamoto, kikosi cha zimamoto na uokoaji, akieleza namna ilivyokuwa mwanzo walivyopokea taarifa, walivyopambana na moto na mpaka sasa ni kipi kinaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara pale zinapotufikia. Asante.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Michael Maganga, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kigoma. Leo tarehe 23 Julai 2025 majira ya saa 8:52 usiku tulipokea taarifa ya tukio la moto eneo la bandari, ambapo moto huo ulikuwa unateketeza shehena mbalimbali za mizigo zilizokuwemo kwenye meli ya mizigo yenye usajili namba MV Tennessee KAL 2681 RDC ya nchini DRC iliyokuwa imeegeshwa kwenye maegesho ya bandari ya Kigoma. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, hatua za kuelekea eneo la tukio zilichukuliwa na vikosi vyetu vilifika eneo la tukio saa 9:02 usiku na kukuta tukio kama liliporipotiwa, na hatua za kudhibiti tukio hilo zilianza mara moja hadi kufikia majira ya saa 1:41 asubuhi moto huo ulikuwa umedhibitiwa. Meli hiyo ilizama upande mmoja baada ya maji kujaa katika eneo la ndani ya meli kutokana na zoezi la kukabiliana na moto huo kwa kutumia maji. Huduma za kuinasua meli hiyo ziliendelea kwa kushirikiana na mamlaka zilizohusika na shughuli za uendeshaji wa usimamizi wa bandari. Chanzo cha awali cha tukio hilo inasadikika ni mlipuko uliosababishwa na mpangilio usiofaa katika upakiaji wa mizigo katika meli hiyo. Ilibainika uwepo wa malighafi zenye asili ya kuzalisha moto kupakiwa eneo moja na malighafi zingine, na kitendo hiki kinaweza kusababisha milipuko ya moto. Hata hivyo, hatua za uchunguzi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio hili. Aidha, tukio hili Imepelekea vifo vya watu wawili wenye jinsia ya kiume waliotambulika kwa majina ya Bartolomeo Alexis anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 na Jackson Michael mwenye umri wa miaka 30. Vifo vya watu hawa vimetokana na kushindwa kuogelea pindi walipozama majini na lengo la kusaidia kuokoa mizigo baada ya ajali kutokea. Mwisho, nipende kutoa pole kwa wafiwa na wananchi wote walioguswa na tukio hili, lakini pia nitoe wito wangu kwa wananchi kuwa watulivu pindi majanga kama haya yanapoelekea na yanapotokea na kuepuka kuanza zoezi lolote pasipokuwa na ushauri wa kitaalamu kutoka kwenye vyombo vinavyohusika.